Ifradi ni ibada ya hija peke yake. Labbaik Allahumma bihajjin, wakati kuhirimia unasema nimekuitika Mwenyezi Mungu kwa ibada ya hija peke yake. Umra utaifanya mwaka mwingine au katika miezi mingine iliyokuwa si ya hija. Hiyo ndio ifradi. Kwa hivyo haya yote yanayosema hapa, wayahillu almuhrimu min ihramihi bilhalqi, kwa kunyoa, wa taksiri na au taksiri au kupunguza nywele, in kana mutamattian, ikiwa ametumia ibada ya tamattu. Lakini wayabqa ala ihramihi, ataendelea kubaki juu ya ihramu yake, in kana qarinan, kama yeye ikiwa yeye anahiji hija ya qirani, kama yeye ni qarin atabaki na ihramu yake, au mufridan, au anafanya ibada ya mufrid, basi atabaki na ihramu yake vile vile. Na akifanya ifradi anakuwa anapata wepesi kwamba hakuna wajibu kuchinja mnyama yeye tena kwake. Ama qirani na tamattu'i zote hizi unalazimika kuchinja mnyama siku ya kuchinja wanyama tarehe 10 ile. Ama aliyehiji ifrad hana wajibu kuchinja mnyama yeye, astarehe kabisa, kwa kitaka mwenyewe tu kutoa sadaka atatoa. Wayabqa ala ihramihi, na ataendelea kubaki juu ya ihramu zake, in kana qarinan, kama atakuwa yeye ni qarinan. Hakumaliza kwamba au mufridan, lakini angesema hapa Sabiq in kana qarinan au mufridan, wawili hawa wanabaki na ihram zao. Wala yuhillu huyu qarinan na mufridan, hawatengui ihram zao, hawazivui, illa yauma nahri, isipokuwa siku ya kuchinja ile. Wayakfihi hadha sa'yu, na itamtosheleza yeye kusai huku, ani sa'i ba'da tawafi alfardhi, anaweza akaiwacha sa'i ile kwa wajibu ile baada tawafi alfardhi, baada ya kutufu tawafu ya nguzo. Tawafu ya nguzo, tawafu alifadha, akaenda kitufu, anaweza akaiwacha sa'i pale kwamba kisha sa'i kabisa mwanzo. In kana qarinan, ikiwa yeye ni qarinan. Maana qarinan anafanya ibada ya hija mwanzo, halafu ndio umra, lakini alikwisha kusai mwanzo. Kama alisai mwanzo, basi inaweza kumtosheleza saa ile wakati atapotufu tawafu ifadha. Hiyo ndio baadhi ya wanavyuoni waliofuta masala haya. Wayasaa maratan ukhra, na itabidi asai tena mara nyingine baada tawafu ifadha, baada ya kumalizika tawafu ifadha, tawafu ya nguzo inayotufiwa tarehe 10 baada ya mtu kumaliza mambo ya hija kule Mina. In kana mutamattian, akiwa yeye ni mwenye tamattu'i, basi itabidi hapa asai saa nyingine mara ukhra, mara nyingine. Kwa hivyo mwenye tamattu'i anafanya sa'i mara mbili, mara ya kwanza alipofanya tawafu kumi pamoja na sa'i, na mara ya pili baada katika tawafu ifadha hii, baada ya tawafu ifadha inabidi asai tena mara ya pili vile. Wa yas'a marratan ukhra, na atasai mara nyingine baada tawafi alifadhati, baada ya kumaliza tawafu ya nguzo. In kana mutamattian, kama yeye amekuwa ni mwenye kufanya ibada tamattu'i, atabidi asai tena mara pili hapo. Wabakia bimakkata, na ataendelea kubaki Makka hata tarwiya, mpaka siku ya utekaji maji tarehe 8, ndiyo mutamattii anaanza tena sasa kuhirimia ibada yake ya hija. Sasa atawajuhu ila Mina. Sasa tunaingia jambo la kuelekea Mina. Sasa tarehe 8 tuingia, mahujaji sasa ndo wanajiandaa sasa, habaki mtu pale Makka Baitul Haram. Katika siku kama hizo, kama mtu alikuwa na vizia vizia kulikamata Hajar Aswad, akiwa yeye si hiji, anaweza kuvizia siku hizo, kwa hakika ataikuta Baitullahil Haram nyeupe pepepe, na anaweza kushtuka kupita katika baadhi ya maeneo ya msikiti mle, jinsi ilivyokuwa nyumba tupu, anaweza kushtuka. Wamebakia wachache sana wakazi wa Maka pale, ambao kwa wakati ule si mahujaji. Kukosekana Kaaba kutufu ni muhali, tabu sana, japo watu 30 40 hivi, tabu sana, kwamba pale pahala inafika wakati hapana mtu, tabu sana. Lakini katika nyakati ambazo mtu anaweza kuvizia Al-Kaaba akaikamata Hajar al-Aswad au akaibusu kwa mdomo, ni wakati huo tarehe 8 watu ya Mina. Mina sunnati, katika mwendo wa Mtume, atawajjuhu ila Mina, ni watu wote mahujaji kuelekea Mina yauma tarwiya, siku ile inayoitwa siku ya tarwiya. Zamani mahujaji na wengine walikuwa wakijiandaa kwa maji, kwa sababu wakati ule kulikuwa hakuna mifereji, maji tabu sana. Tarehe 8 mtu ndo anajiandaa na mzigo mkubwa kuchukua huko Arafati. Kwa hakika ni maji, cheti uwe na akiba ya maji, au mambo yatakuwa magumu. Jangwani, jua kali, mchanga wa moto, Na ni muda mrefu watu tokea asubuhi ya tarehe 9 ile, tokea asubuhi na kuwa njiani. Wakifika Al-Namira wanabaki pale mpaka adhuhuri iswaliwe. Baada ya dhuhuri pale kusaliwa na asiri pamoja, wanateremka tena katika uwanja jangwani, jangwa tupu. Wakati wa nyuma kwa hakika ilikuwa ni ibada ngumu sana ya hija. Sasa hivi kidogo nyepesi, afadhali sana. Kwanza hapo Arafati na humo njiani mote unamokwenda, kwa hakika vivuli vimo kila pahala. Ni sehemu moja moja tu yenye jua kali, imepandwa miti mingi sana, watu wamegharimia kwa kuweka mbolea jangwani, miti imekubali, kwa hivyo kivuli kipo. Na mahujaji wanaokwenda kwa miguu wamewekewa njia ya chini kwa chini kwenye majabali. Huwezi kuamini kwamba unapita chini kwa chini kwenye majabali. Majabali ya Maka yameshonana, yamegusana, basi yamepasuliwa majabali chini kwa chini, barabara iko na lami, huwezi kujua kabisa, wala utaamini hakuna hatari yoyote, na majabali yamekaa barabara. Huko ni kivuli kitupu na umeme humo humo, watu wanaonana mwangaza kabisa, na maji yake mapana kabisa. Siku hizi urahisi upo kidogo. Isitoshe, helikopta ziko angani zinawachunga mahujaji ndio kwa miguu na kuwateremshia rasharasha ya maji maji, kupunguza tu ile hali ya jua kali. Utajikuta kama theluji inadondoka, unapata kidogo raha fulani vya kiwiliwili. Kila wakati helikopta juu zimetanda kwa ajili ya mahujaji, hususan siku nyuzi za digrii, wakati mahujaji wanapopambana na joto kali kufikia mpaka nyuzi za digrii 40, 50. Hizo ni siku ambazo wenyewe hushtuka. Ikifika hivyo ambulance zinatawanywa sana na huduma zinakuwa nyingi sana, kwa sababu vifo vinakuwa vikubwa vingi vile vile. Lakini siku za kawaida digrii kidogo kidogo 20, 35 ngapi inakuwa jambo kidogo. Lakini baada ya siku inafika mpaka 50 na pengine zaidi. Wakati huo ndio utaona hasa ile ladha ya ibada ya hija kama kweli ni jihadi kwa mwanamke na kwa mtu mzima, kweli kabisa ni jihadi, utaiona wakati huo. Lakini katika siku za hizi sasa hivi, siku tulizonazo, mahujaji wanastarehe sana sasa hivi. Ukiona Unguja kuna joto Afrika Mashariki kama hivi lilivyo sasa hivi, Januari, Februari na Machi, kwa hakika kule sasa hivi kuna hali ya baridi, tena baridi yenyewe huenda ikawa ile ya kutetemeka mtu midomo, na pengine inamalizika na kabla ya kuingia joto, basi kati yake pale kuna spring kidogo nzuri. Hali ya hewa sasa hivi ni friendly, mahujaji wanastarehe sana sasa hivi, hata kiu huioni sana, tulivu kabisa hewa. Naam, mina sunnati, tuko katika atawajjuhu ila Mina, kuelekea Mina sasa. Mina sunnati, katika mwendo wa Mtume, atawajjuhu ila Mina ni mahujaji kuelekea Mina yauma tarwiya, siku ya tarwiya. Anasema yaumu tarwiya, siku hii tarwiya hii huwa yaumu thaminu min Dhilhijja, ni siku ya 8 katika mwezi wa Dhulhijja. Sisi tunauita mfungo tatu. Wasumia bidhalika, na siku hii imeitwa kwa jina hilo yaumu tarwiya, liannahu mushtaqun min arriwaya, ni neno ambalo limenyumburuka kutokana na riwaya, na riwaya hiyo lianna al-imam, kwa sababu imam yarwi linnasi manasikahum, imamu ndiyo yarwi linnasi, anawarutubisha watu manasikahum, kwa ajili ya ibada yao ile ya hija. Hiyo ni maana ya moja ya kutarwia. Imamu siku ile kwa hakika anatakiwa awarutubishe watu na ibada yao ya hija kwa kuwatolea khutba na mawaidha mazuri mazuri. Au tarwiya ni kuwatuliza watu katika kiu walionayo kwa kuwapatia msaada wa maji ya tarwiya. Fa in kana alhaju qarinan, akiwa mwenye kuhiji amekusudia kuhirimia qarinan. Qarinan ni mwenye kuhiji ambaye huko anakotoka kwenye mikati amefuatana na wanyama wa kuchinja, anakuwa yeye ni qarinan. Qarinan bi maana ya kule kufungamana na wanyama wake, na hiyo ndio hija ndio hiji Mtume hiyo Qiran. Mtume alikuwa qarinan, ameondoka na wanyama wake mwenyewe, chunga chunga ngamia 100 kawachinja yaumun nahari, kwa mkono wake amechinja 63, kachoka taabani, waliobakia akamwambia ibni ammi yake Saidina Ali ibn Abi Talib ammalizie. Amechinja ngamia 63 kwa mujibu wa umri ambao Mwenyezi Mungu atampa kukaa katika dunia hii. Umri huo ndio ngamia kawachinja. Palipobaki Saidina Ali akamchinjia, ni ngamia 100 Mtume kachinja katika ibada hii. Tayeb. Na kila Wanyama wakichinjwa wengi zaidi ndio ibada ya hija imekuwa nzuri zaidi, kwa sababu ibada nzuri zaidi ya hija al-aju wasaju, ni ile ambayo mtu amenyanyua sauti yake ikamsikia kila kitu katika talbia, labbaik allahumma labbaik, hasa kwa wanaume. Sauti kainyanyua mpaka miti imesikia, upepo umesikia, mawe imesikia, ndege wamesikia. Ni katika hija bora sana hiyo. Wasaju, na kumwaga damu ya wanyama wengi zaidi, kutoa sadaka. Kila akichinja sana, basi hija yake inakuwa mabrur zaidi. Na kila wakati alipoinua talbia zake ile, asinong'one nong'one, ajitahidi kiasi hivi, aipeke sauti kwa nguvu. Fa in kana alhaju qarinan, basi akiwa mwenye kuhiji ni mwenye kufanya ibada ya kirani, au mufridan, au ni mwenye kufanya ibada ya hija peke yake, hana umra huyo, tawajjaha ilaiha biihramihi, anaelekea huko Mina akiwa na ihramu yake. Wa in kana mutamatti'an, na kama atakuwa yeye ni mutamatti'an, alipumzika akavua ihram pale baada ya kufanya umra, ahrama bil haji, sasa ndio itabidi ahirimie upya kwa ibada ya hija. Ama yule qarinan au mufridan hawahirimii tena wale tokea hapo wamo katika ihram bado, huko kwenye mikati alipohirimia inatosha ile ile. Lakini mutamatti sasa itabidi avae tena upya nguo za ihram sasa, na kutamka maneno Allahumma labbaik Allahumma bihajjin, sasa upya kabisa, na hendi kwenye kituo pale pale alipo ndani ya Maka, ikiwa msikitini, ikiwa hotelini kwake, pale pale kwenye haram ya Maka ndipo anapohirimia ibada ya hija yule ambaye alifanya tamattu. Wa faala, na atafanya kama faala inda almiqati, kama aliyoyafanya kwenye kituo cha kuhirimia kule. Atakoga, ni sunna kukoga, yani kabla ya kukoga kwanza atakata kucha, atanyoa, atajisafisha kila namna kujisafisha, na baada ya kukoga atajitia manukato. Manukato hayo ndio ya mwisho, asije akajitia tena mengine mpaka tarehe 10 baada ya kumaliza Jamratul Aqaba. Yale yale aliyofanya wakati wa kuhirimia kwenye mikati ndio atafanya sasa hivi kuhirimia kwenye ibada ya hija. Wa faala kama faala inda almiqati. Wasunnatu, na mwendo wa mtume pia, an yuhrima min almawdhi'i alladhi, ni kuhirimia mtu huyu mwenye tamattu'i kutoka pale pahala ambapo huwa nazilun fihi, yeye kafikia kwenye hoteli ile, sunna hasa hirimie pale alipofikia pale, anakoga anahirimia pale, huwa nazilun fihi. Fa in kana fi makkata, kama yumo ndani ya Maka, aharama minha, atahirimia humo humo Maka. Wa in kana kharijaha, na kama amefikia nje kabisa ya Maka, aharama haithu huwa, atahirimia popote pale alipofikia. Kwa hakika hendi hapati tabu kwenda kwenye mikati. Fa fil hadith, basi katika hadithi imekuja, man kana manzilahu duna makkata, yule ambaye nyumba yake aliyofikia iko chini ya Maka, ndani ya Maka, famahallu min ahlihi, basi pahala pake pa kuhirimia ni hapo hapo kwa watu wake. Hatta ahlu makkata, mpaka watu wa Maka vile vile, yuhilluna, watahalilia min Maka, hapo hapo Maka. Haya, wayustahabu, na inasuniwa vile vile al-iktharu min ad-du'ai, kufanya wingi wa maombi ya dua, wa talbia, na talbia zile labbaik allahumma ziwe nyingi sana, inda tawajjuh ila Mina, wakati wa kuelekea Mina, njia nzima wakati ule kwa hakika panavuma talbia na kuomba Mwenyezi Mungu sana. Hapa ndo shadidi, mtu anazidisha kasi sasa, akiwemo ndani ya gari anakwenda kwa miguu. Kwa hakika hapa unaokwenda ni watu wote kwa hakika wanakwenda njia nzima, maneno yao ni labbaik allahumma labbaika mpaka mwisho, na akichoka katika kuitia talbia anaomba njiani mle, anaomba maombi makubwa makubwa. Wa salatu dhuhuri wal asri, na akifika Mina ni kusaliwa sala ya dhuhuri na alasiri wal maghriba wal ishaa, na magharibi na isha, wal mabitu biha, na kulala usiku kucha pale Mina, na sio kuondoka usiku usiku. Kuondoka usiku usiku si sunna. Wa an la yakhruja alhaju minha, na kwamba asiondoke mwenye kuhiji hapo Mina kuelekea Arafatin hata tatlua shamsu yaumi tasi, mpaka jua lichomoze katika siku ya tarehe 9 ile Dhulhijja. Ni sunna hasa kuondoka watu jua chochomoza, lakini mahujaji ndio mahujaji, wako waliosoma na wako wasiosoma, wako waliosikia chochote kidogo na wako hakusikia chochote. Kwa hivyo wanaondoka watu usiku wa manane, wengine magharibi wanaanza kuelekea huko Arafati, wengine baada ya kufika pale Mina tu labda kama kasala ya dhuhuri tu la asiri itamkutia huko huko Arafati. Ni makosa, ni kumkiuka mtume pale, kwa hakika si mwenendo wa mtume. La yakhruj alhaju minha, na kwamba asitoke mwenye kuhiji hapo Mina hata tatlua shams, mpaka jua lichomoze, yauma tasi'i, siku ya tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Atafanya hivyo iqtidaan bin nabii, kwa kumfuata mtume wa Mungu, ndivyo kufanya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Fa in taraka dhalika, kama ataacha kufanya hivyo akafanya vinginevyo, au shay'an minhu, au chochote katika halo tajwa hapo, faqad taraka sunna, kwa hakika atakuwa ameacha sunna, na kuacha sunna ni utovu wa adabu. Ibada yake mtu kama anaacha sunna inakuwa haina pambo, si nzuri, haipendezi. Inakuwa ibada inafanywa kiutovu wa adabu, utovu wa adabu, haipendezi kwa Mwenyezi Mungu. Ingawa wala shay'a alaihi, hakuna kitu kilichowajibu juu yake kama mnyama vile atoe sadaka, kufunga siku tatu. Kama kaacha sunna basi haadhibiwi mtu, lakini si jambo zuri kumwacha mtume. Itakavyo ni kumfuata mtume wa Mungu. Kaja makhsus kuwafundisha watu ibada na amri ya Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kuhusu mtume Mwenyezi Mungu ni kigezo chema sana kwenu nyinyi. Naam, basi anasema wala shay'a, lakini hakuna jambo la wajibu juu yake. Fa inna Aisha, kwani hakika Aisha lam takhruj min Makkah yawm tarwiya, yeye hakutoka kutoka Maka siku ile tarehe 8, hata dakhala al-lail, mpaka ukaingia usiku, wa dhahaba thuluthuhu, na ikaondoka usiku thuluthi yake. Hapo ndipo alipoingia njiani kwenda kule. Rawa dhalika, amesimulia hayo Ibn al-Mundhiri. Jawazu al-khuruji qabla yaumi tarwiya. Halafu kuna kitu kinaitwa jawaz, inajuzu labda mtu ana dharura. Jawazu al-khuruji kabla yaumi tarwiya, kujuzu watu kutoka Maka kwenda Mina kabla ya kufikia ile siku ya tarwiya tarehe 8. Rawa Sa'id ibn Mansur, amesimulia Sa'id bin Mansur an al-Hasani, kutoka na Hasani, annahu kana yakhruju ila Mina, kwamba yeye alikuwa akitoka kuelekea Mina, min Makkah, akitokea Maka, kabla tarwiyat biyaumin, kabla ya siku ya tarehe 8 kwa siku moja nyuma, yani tarehe 7 anaondoka, au yaumaini, au siku nyingine siku mbili, tarehe 6 anaondoka. Lakini jambo hilo wakarihahu Malikun, Imam Malik amechukia kwa sababu ni kinyume na siku ambayo mtume kaondoka, japo kuwa jawazi, lakini Imam Malik karihahu, amechukia kufanya hivyo kwa sababu si ndo mtume. Wakariha aliqamata bi Makkah, na pia Imam Malik amechukia kubaki mtu Makka yauma tarwiya, siku ya tarehe 8 ile, hata yumsi, akabaki pale Makka mpaka jioni kamingilia pale, haipendezi. Yaumu tarwiya tarehe 8 ile watu wanaondoka asubuhi pale, kuanzia saa 1 asubuhi, saa 2 pale hao wanakwenda za watu wanaingia Mina pale saa 3, saa 4 washaingia Mina zamani gani, kwa mwendo wa miguu. Ila isipokuwa ataweza kubaki pale Maka siku ile, in adrakahu waqtul jumu'ati bi Makka, kama wakati wa Ijumaa umemdiriki pale Maka, basi ni bora kuisali Ijumaa pale Maka. Pengine katika safari zake za kuhiji wamekuwa njiani watu, mwendo umekuwa tena matata matata, mpaka ikabidi wameingia pale yaumu tarwiya, siku ya tarehe 8 Maka wameingia. Na walipoingia pale, kwa hakika time karibu na sala ya Ijumaa, hawezi mtu kufunga safari pale akaondoka, itabidi kwanza asali Ijumaa kwanza pale, yeye ana dharura ya kubaki pale. Ila isipokuwa in adrakahu waqtul jumuati, iwapo tamdiriki wakati Ijumaa bimakata pale Maka, fa alaihi an yusalliha, ni juu yake kuisali Ijumaa hiyo kabla an yakhruja, kabla ya kutoka Maka kuelekea Mina. Atawajjuhu ila Arafatin. Sasa tunakuja katika jambo la kuelekea Arafatin. Ibada ya hija mahangaiko tu kwa hakika, ni mahangaiko kwa siku zile, wiki moja nzima ile mahangaiko kabisa kabisa, na yaumu tarwiya ndio inaanza hasa hija yenyewe, mahangaiko yanaanza hapo. Basi sasa atawajjuhu ila Arafatin, kuelekea Arafati. Sasa yusannu tawajjuhu ila Arafatin, mwendo wa mtume yenye kusuniwa ni kuelekea Arafatin baada tului shamsi, baada ya kuchomoza jua, yauma tasi, siku ya tarehe 9 mwezi wa Hija mfungo tatu. Hivi ndivyo mtume alivyofanya manake, an tariqi dabbin, kutokana na njia ya dabbin. Njia hii ni jina lake, njia ya kupitia. Maa takbiri, pamoja na kupita kutamka takbira, wa tahlili, na kumhalilia Mwenyezi Mungu, wa talbiyati, na kutamka talbia. Qala Muhammad ibn Abi Bakr al-Thaqafi, amesema Muhammad ibn Abi Bakr al-Thaqafi, sa'altu Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas ibn Malik sahaba mtume, wa nahnu ghadiyani min Mina ila Arafatin, na sisi wakati huo ndo tunaondoka asubuhi kutoka Mina kuelekea Arafatin.
Nilimuuliza ani talbia, kuhusiana talbia bado zinaendelea hapa sasa hivi. Kuntum, nyinyi masahaba Mtume, vipi mlikuwa tasnauna, mnafanya maa nabii, wakati mko pamoja na Mtume? Qala, Anas akajibu, kana yulabbi almulabbi, kwa hakika njiani mle alikuwa na labbi mwenye kutoa talbia, labbaik allahumma labbaik, fala yunkaru, hakatazwi alaihi, juu yake. Wa yukabbiru almukabbiru, na mwingine anatamka takbira tu basi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, namna kama hiyo. Fala yunkaru alaihi, wala hakatazwi juu yake. Wa yuhallilu almuhallilu, na mwingine anahalilia kwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, au anakamilisha mpaka mwisho wa ala kulli shay'in qadir. Fala yunkiru alaihi, hapana kukanusha juu yake vile vile. Rawahu al-Bukhari wa ghayruhu, amesimulia Bukhari na wengineo. Wastahabu nuzulu binamira, na wakati kabla ya kuingia kwenye viwanja vya Arafatin ni sunna watu kufikia kwanza pahala paitapo Namira. Wal igtisalu indaha, na kama kuna wasaa kukoga akoge pale Namira. Lilwukufi, josho hili ni kwa ajili ya kuingia kwenye viwanja vya Arafa. Sunna yake na adabu zake ni kukoga kwanza. Wayastahabu, na inasuniwa an la yadkhula Arafa, kama mtu asiingie Arafa illa waqta alwuqufi ba'da zawali, isipokuwa Arafa inaingiliwa na wakati wake maalum wa kwenda kusoma Arafa, ni baada ya mtenguko wa jua dhuhuri. Jua likitenguka panasaliwa dhuhuri el-Namira pale rakaa mbili, kisha inakimiwa swala ya alasiri pale pale, yani jamu takdimin, unakusanya swala hapo kutanguliza swala la asiri ndani ya wakati wa dhuhuri, rakaa mbili mbili, huku unapunguza tena. Baada ya kusali hapo tena watu ndo wanaingia kule Arafati. Lakini akiingia mtu kinyume na wakati huo tokea asubuhi, amekwenda kinyume na mwendo wa Mtume, si barabara, anaharibu katika mambo ya hija, anafanya dosari, anafanya kasoro kasoro. Kitakiwacho hasa ni kuingia pale baada zawali, baada ya mtenguko wa jua. Inshallah kwenye darasa ya kesho, aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma ahyina ala kalimati tauhid wa amitna ala kalimati tauhid wahshurna ala kalimati tauhid.